Wakati mwingine kutuliza pressure kwa mashabiki na viongozi. Kwa mimi ukiniuliza msimu wa kwanza mimi siwezi kujaji mchezaji kwamba huyu mchezaji bora au mchezaji sio bora. Mpe kidogo muda kwa sababu ligi yetu ni mpya, unakuta mchezaji ametoka Zambia. Ukiangalia wachezaji wengi wanaofika hapa sio kwamba wakiingia msimu wa kwanza wana click. Hata Chama mwenyewe ambaye amekuja kwa Aruru hakuklik msimu wa kwanza. Si ndio?
Okay.
Kwa hiyo mimi nafikiri kwa huyo Mutale specifically ulivyozungumzia haitakuwa fair nikimjaji kwa msimu wa kwanza. Bado tumpe msimu mwingine wa pili tuweze kuona itakuwaje, kwa sababu yeye ni binadamu, kaja kwenye mazingira mapya, anahitaji kuzoea, anahitaji kukutana na mashabiki wapya, staili mpya, tamaduni tofauti.
Okay.
Kwa hiyo tumpe chance kidogo. Ni mchezaji mzuri, sio mchezaji mbaya.
Okay. Na kuna Selemani Salim Bwenzi, Wilson Nangu, wale unawatazamaji wale vijana.
No, Bwenzi ni mchezaji mzuri, unajua tena niko na mzozo sasa akanisaidia. Unajua shida kubwa mimi nasemaga sisi waandishi. Unajua sisi waandishi pia tuna focus kwenye mechi, yaani mechi ambazo zinamhusu Simba, Yanga. Timu kubwa.
Yeah.
Si umeelewa? Kwa hiyo kuna wachezaji wengi sana ambao wana uwezo mkubwa sana lakini sisi pia hatuwamuliki. Mfano Serebwenzi watu wanamuona leo baada ya kwenda Ken Gold. Lakini Serebwenzi Ken Gold wamemtoa wapi?
Wamemtoa Mbeya Kwanza Championship NBC.
Alikuwa anacheza timu ya Arusha.
Alikuwa Arusha TMA, alianza na TMA ndio.
TMA, akatoka TMA ndo akaja alikuja Mtibwa, si ndio?
Mtibwa.
Baada ya Mtibwa ndo ameenda Ken Gold, ameenda. Lakini watu wengi wanamuona Serebwenzi pale, ila sisi ambao tunakwenda kwenye ndondo kila siku, Serebwenzi ni mchezaji bora wa mashindano na timu yake wale Madenge, si ndio?
Unamuona. Madenge ya.
Na anasifika kwenye kucheza ndondo.
Top top kabisa, sio kucheza tu ndondo, ni mchezaji mkubwa, ila watu wengi hawamjui, si ndio? Hawamfuatilii.
Okay.
Idinado watu wengi hawaja kumuona baada ya kuja Azam. Lakini Idinado alikuwa anang'aa akiwa KMC. Anang'aa amekwenda Mbeya City. Si ndio? Baada ya kuja Azam ndo anaonekana mechi za Simba na Yanga ndo watu wanamuona mchezaji, wanamuita national team.
Okay.
Lakini wapo wachezaji wengi sana ambao wana uwezo mkubwa sana ila hatuna utamaduni sisi wa kuwafuatilia chini na kuwaona. Kwa hiyo mimi aina ya wachezaji kama Serebwenzi. Serebwenzi kwa nini kapata jina? Kwa sababu kamtungua DR goli la mbali.
Diara.
Si ndio kawa story?
Kwa nani, Bwenzi.
Diarra kafungwa, watu wanajua kafungwa na nani? Ndio wanaona Serebwenzi. Baada pale mechi iliyofuata kafunga, mechi iliyofuata kafunga, ndio leo hii hadi watu wanamuona wanaanza kumzungumzia. Lakini mchezaji ambaye kacheza misimu mingi sana na kaperform kila siku. Umeelewa?
Na yule Nangu
Wote sio ndio grupu moja hilo.
Wilson, unawaona wakifanya makubwa katika nchi yetu.
Ni wachezaji sio wakifanya tayari wanafanya mambo makubwa.
Okay.
Nikupe mfano, mtu kama Serebwenzi kwangu alichokionyesha leo national team iliyoitwa, kwa nini hujajiuliza maswali kwa nini hajakuwepo? Kamtafuteni Mgunda, kamtafuteni Morocco, kamtafuteni na Julio.
Ndio.
Alafu waulize kama wale wanaendaga mikoani kwenda kufuatilia hizo mechi. Kuna mtu kati ya wao, kuna mtu alienda Mbeya kuangalia hizo mechi kama nao hajakaa kwenye TV.
Okay.
Umeona nachokwambia? Kwa sababu mimi leo hii ungeniambia mchezaji ambaye alikuwa kwenye form anatakiwa kuitwa national team hii iliyoitwa ni Serebwenzi.
Okay.
Au unadanganya?
True.
Na ni mshindani pia. Si umeelewa? Lakini unakuta kwa sababu hajacheza Azam, hajacheza Simba, hajacheza Yanga.
Kwa hiyo sera ingekuwa hivi vilabu
Atasubiri mpaka msimu ujao akiwasha moto ndo Simba atakuwa anamtaka sasa hivi Yanga. Si umeelewa? Kwa hiyo kuna wachezaji wengi sana ambao wakiwa hizi timu kubwa ndo wanaonekana wachezaji wazuri. Edwin Barua yuko wapi sasa hivi?
Yeah. Ndio barua.
Barua alikuwa top kabisa, alikuwa Prison, si ndio? Na national team akawa anacheza, lakini angalia alipokuja Simba, mazingira ya Simba yamemnyima nafasi ya kuexcel kwenda mbele zaidi. Sasa hivi kama watu hawamzungumzii tena.
Yeah.
Adam Salamba alikuwa top kabisa wakati Golipuli. Alipokuja Simba ndio ilikuwa downfall yake mpaka kesho. Watu hawajui Salamba yuko wapi, si ndio?
Okay.
Kwa hiyo wako wachezaji wengi ambao wana uwezo mkubwa ambao hawajapata nafasi ya kucheza hizi timu, na kama tungekuwa tuna promote huko huko kwenye timu zao na pia tunawashauri vizuri, na wao wenyewe wanakuwa na watu wa kuwasaidia kwamba ukienda Simba na Yanga of course wanakuwekea vibunda vinakuwa ndo vina motivate, lakini wakikuwa wanaangalia na career zao kwamba ukienda Simba career yako itakuwaje baadaye, ni bora ubaki Ken Gold au ubaki Lipuli ili uweze kuwa imara zaidi.
Okay.
Ili ukija Simba na Yanga na Azam uje ukiwa na mchezaji wa ushindani, sio kuja kupambana kutafuta namba wakati wamesajili michezaji imetoka Ivory Coast kina Pacome ile kina Aziz Ki timu ya taifa ya, unajua inahitaji kweli uwe nondo, si ndio? Na hizi timu hazina muda wa kusubiri. Wao wanataka mtu ambaye anakuja mara moja aingie kwenye mfumo awape matokeo.
Digala, kwa namna unavyomwangalia Sele Bwenzi, unamuona klasi yake ana utofauti gani haswa na wachezaji wengine ambao wapo kwenye hivi vilabu vikubwa ambao wanawazidi uwezo?
Nimezungumza mwanzoni na kwamba ukimwangalia Sele Bwenzi ni mchezaji hodari na mchezaji bora na mzuri. Hilo halina ubishi kwa sababu especially kwa sisi ambao tunamfuatilia miaka mingi. Ila kwa wale ambao wamemuona Sele Bwenzi baada ya kumfunga Djigui Diarra goli la mita 40 ndio wanamuona ni mchezaji mzuri, wanamuona kama vile kaibuka from nowhere, lakini mchezaji ambaye ni top. Ila mimi ungeniuliza ameenda Ken Gold imempa nafasi ya kucheza, si ndio? Na timu zingine ambazo alikuwa anaenda alikuwa hapati nafasi ya kucheza.
Kucheza.
Yes, ukiacha TMA kule Arusha kwa championship.
Yeah.
Na alipokuja Mtibwa sio Mtibwa hakumzingatia mpaka alipoondoka kwenda Ken Gold. Ken Gold amempa nafasi na yeye pia ameonyesha. Kwa hiyo mimi sina hofu na uwezo wake, namfahamu before hajaja Ken Gold, namfahamu before hajaja Mtibwa, namfahamu Sele Bwenzi toka huko way back.
Kwa klasi sasa aliyokuwa nayo, kwa wachezaji gani wa kizao, katika wachezaji gani wa nje ya ardhi ya Tanzania unadhani ana uwezo mkubwa zaidi yao?
Sasa hiyo unakuwa unamtengenezea pressure, unajua?
Unazungumza kweli tu Digala.
No, ndo nasema yani no.
Wewe ni mtaalamu.
Naomba nakujibu.
Msaidie mzee.
Wale wachezaji wa nje wote hawamwezi Sele Bwenzi.
Yaani Elie Mpanzu, Pacome Zouzoua.
Hawamwezi.
Mzee kweli.
Tumpeleke yule akacheze ligi za kwao tuone kama atakuwa hawezi.
Unaona tafsiri.
Tatizo la Watanzania nyinyi waandishi wa habari. Unajua sasa hivi uandishi wa habari unalipa. Ukiweka kwenye YouTube unaweza ukapata nini, umeelewa? Habari zenu nyinyi ni zile habari za juu juu. Kwa watu wa chini siku hizi hawajulikani, kwa ajili nyinyi mnawakimbia mpati kitu. Sasa kwa sisi watu wa mpira, sisi ndio watu wa mpira unajua.
Ndio.
Chole Bwenzi nani Bwenzi anaweza. Anawazidi watu kibao. Hata Simba anacheza sehemu yoyote yani.
Yaani Sele akienda Simba, akienda Yanga.
Anacheza. Timu ya taifa anacheza. Na unaweza kumpeleka hata nchi nyingine anacheza na anakuwa star. Na hapo ndio akirudi hapa nyinyi ndio mtamkimbilia hapo.
Kwa hiyo tukiconclude Sele Bwenzi ni zaidi ya Pacome na kina Aziz Ki.
Akipata nafasi atafanya zaidi ya hivyo.
Kupata nafasi na kuaminiwa.
Kwani sikiliza nikwambie. Pacome anacheza na nani Yanga? Anacheza na Aziz Ki, anacheza na Max Nzengeli.
Max
Hao wote wamenunulia beba. Yule Bwenzi anacheza na wachezaji wa ovyo kabisa.
Wa kawaida.
wa kawaida.
Sasa yule ndo ana uwezo.
Klasi ya chini.
Kwa ajili timu yake ile haibebwi.
Kwa hata ile tuzo mwezi wa pili alistahili kuchukua kama nini.
Timu yake yule haibebwi, kwa hiyo anacheza kwa uwezo wake. Kwa hiyo yule akija kucheza Simba mpira kwake rahisi. Atakuwa anaikuta mipira kwenye njia anafunga. Akicheza Yanga mpira utakuwa rahisi. Kwa hiyo lazima uangalie Yanga imekusanya kundi la watu aina gani. Kwa hiyo yule Bwenzi ina maana ni kama wale watu wa Yanga waje anachezea timu. Bora angekuwa kina Morrison ungesema labda anampasia hata Morrison mwenyewe bado hajaanza kucheza.
Okay. Yeah.
Sasa mtu mfululizo anafunga bado unahoji uwezo wake.
Kweli.
Ameassist ngapi?
Ana assist.
Yani katika mechi sita yani amehusika katika hizo mechi sita magoli pamoja na kuassist.
Sasa wachezaji wanawataja majina yao mimi siyajui hao kina nani wao nao wamefanyaje? Wamefanya ndani ya mechi ngapi? Sasa si hapo kupima ubora.
Kweli.
Amchukue Pacome na yule Bwenzi. Mechi alizocheza Pacome dakika ngapi? Pacome mpaka sasa hivi kafanya nini? Na Bwenzi kafanya nini? Unaweza hizo takwimu mnazo? Mimi kwa haraka haraka sina. Bwenzi ana goli ngapi?
Okay.
Ana goli ngapi?